Jeshi la polisi pia linamshikilia mtu mwingine ambaye anaitwa Hamza Shizia Kasunga, huyu ana umri wa miaka 50, ni mkazi wa Magorofani jijini Mbeya. Naye anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mke wake ambaye anaitwa Amy Fredi Mwasile mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Forest Magorofani jijini Mbeya. Anashikiliwa kwa kosa la mauaji kwa kumpiga na kitu kizito sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia kifo. Na tukio hili limetokea tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 huko mtaa wa Forest Mpya jijini Mbeya. Na chanzo au sababu ya mauaji haya ni wivu wa mapenzi, akiwa akimtuhumu mke wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine ambaye ni mwanaume. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia na ufuatiliaji uliweza kufanyika, ndipo mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 majira ya saa 9 alasiri katika mji mdogo wa Tunduma ulioko mkoa wa Songwe, mtuhumiwa alitiwa hatiani, alikamatwa kwa maana nyingine na kufikishwa katika kituo cha polisi akiwa katika mpaka wa Tanzania na Zambia akijipanga kuvuka mpaka kwa ajili ya kutoroka ili tukio alilolifanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.